يا فاتح الباب يا فاطر، نسألك نفحة.
Siyo mzazi wake wa kiume wala siyo mzazi wake wa kike. Daraja kubwa au haki kubwa anayo kwa mume wake na siyo kwa mke, na siyo kwa baba yake wala mama yake. Sasa hivyo ndugu zangu Waislamu, wazazi nao pia wanakuwa wanachangia katika swala hili la mizozo katika nyumba, kwa sababu wao hawafahamu haki yao ni ipi. Wakati mzazi haki yake kubwa kwamba inaishia wakati pale bado anamuozesha yule binti yake, pale ndipo haki yake inapomalizika. Kwa maana hiyo haki yake inakuwa haipo tena, isipokuwa kwamba haki inakuwa ni kubwa zaidi kwa yule ambaye aliyemkabidhi mke. Sasa kiasi ambacho kwamba katika matatizo ambayo yanakuwa yanajitokeza kwamba utamuona mzazi anampigia binti yake, anamwambia mwanangu, kesho njoo nyumbani kwa sababu bwana wageni, au njoo ili uende ukamsaidie mama yako kupalilia kondeni. Sasa pale kiasi ambacho kwamba tayari mzazi amekwisha kuvuka mipaka, ameingia katika sehemu iliyokuwa sio yake. Wajibu ulivyo ni lazima kwamba mzazi anapomhitaji mtoto wake amweleze yule aliyemkabidhi majukumu. Sasa yule ndiye mwenye haki zaidi ya kwamba kumruhusu au kuto kumruhusu, kwamba nenda au usende. Sasa yeye ndiye mwenye wajibu. Lakini hapa utakutia kwamba mara tu baada ya mtoto kuweza kupigiwa simu na mzazi wake kwamba njoo nyumbani umsaidie kaka yako kwa pengine kazi ya kushona, au njoo msaidie mama yako kazi ya kwenda kupalilia kondeni, basi hapa ndugu yangu Waislamu, tayari mwanamke anakuwa hajifahamu. Sasa wewe umemruhusu au humruhusu, yeye anatoka tu. Kwamba tayari hapa mwanamke lazima kwamba afahamu haki kubwa zaidi kwamba ipo kwa mume wake na sio kwa wazazi wake. Sasa utakapomfahamisha mwanamke huyu, basi yeye anakuwa hakuelewi. Atakwambia kwamba baba mimi ameniita na siwezi kumkatalia, lazima tu niende. Sasa utakapolazimisha kwamba lazima uende, ndugu yangu Muislamu, kwamba ewe mwanamke hakikisha kwamba unaingia katika makosa na lazima huna subiri, lazima uingie motoni tu, kwa sababu umefanya makosa ya kuweza kutoka nyumbani kwako bila ya ruhusa ya mume wako. Wewe ulifuata amri ya baba yako, baba yako hana haki tena, wala mama yako hana haki tena. Mwenye amri ni mume tu. Sasa yeye akikuruhusu ndiyo nenda, akikwambia mke wako usiende, basi pumzika nyumbani. Lakini minasafi shadidi, katika masikitiko yaliyokuwa makubwa ya kwamba wake zetu wanapopata taarifa hawajui kuomba ruhusa. Huo ndiyo ukweli ulivyo katika majumba yetu, isipokuwa kwamba yeye anakuwa anatoa taarifa tu kwa mume wake ya kwamba baba kanipigia simu, kesho nyumbani ananiita. Hapa bado ndugu yangu Muislamu, dada yangu wa mke wangu ama mama zanguni, bado tunakuwa tunakosea. Omba ruhusa, sio utoe taarifa. Na hii ndiyo katika majumba yetu asilimia kubwa kwamba wake zetu wanakuwa wanatupa taarifa na sio kwamba wanakuwa kwamba wanaomba ruhusa. Ukimzuilia imekuwa ni kosa, hapo hamuelewani katika nyumba, kila mmoja ataelekea ubavu wake. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuto kujua ni nani mwenye haki zaidi, kwamba ikiwa ni mzazi au ikiwa ni mume, hapo hajielewi tena. Lakini pia vile vile tukaambiwa kwamba na mtu mwenye haki zaidi kwa upande wa mwanamume tukaambiwa ni ummuhu, ni mama yake, sio mke. Asilimia kubwa tunawasikiliza sana wakati mwingine wake zetu. Mama yake mzazi mtu anakuwa hamsikilizi, bado tunaingia katika makosa. Mama, mama, mama ni jambo la muhimu sana ndugu zangu Waislamu. Radhi za mama ndizo zitakazoweza kukufanikisha wewe, sio kwamba radhi za mke. Lakini mke pindipo atakapokuwa kwamba amekuasi wewe, basi huyo ataingia katika makosa, ni lazima tu aingie motoni.
Sasa ni lazima kwamba tufahamu ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Suratul Baqara katika aya 228 mwishoni, walirijali alaihinna daraja, kwamba wanaume wana haki zaidi juu yao. Ana haki juu ya kila kitu. Kwenye mirathi mwanamume utakutia kwamba yuko juu, kwenye mahali utakutia kwamba yuko juu, pia katika nyumba mwanamume pia yanayo yuko juu. Isiyo kwamba wewe ndiyo unakuwa chini unalegea tu mpaka kiasi ambacho utaambiwa kwamba yule amewekwa katika kiganja. Namna vile unavyomiruzwa katika nyumba hajulikani mwenye amri ni nani, bali kwamba wewe ndiye unayeongozwa. Sasa ni lazima kwamba ndugu zangu Waislamu tufahamu ya kwamba mtu mwenye haki zaidi, yani kwa upande wa mwanamke, ni mume wake. Ndio maana kuna mtu mmoja wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba kaenda vitani. Sasa katika alipokwenda vitani akamwambia kwamba mke wake, la takhruji min hadha albaiti, kwamba usitoke katika nyumba hii, yani usitoke kwamba yani kwenda sehemu nyingine yoyote. Sasa yule mwanamke wakati mume wake tayari amekwisha kuelekea vitani, akaja akapata taarifa ya kwamba baba yake umempata ugonjwa, baba yake anaumwa. Sasa hapo mara tu baada ya kwisha kupata taarifa kwamba baba yake anaumwa, akaelekea kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani kwa lengo la kwenda kutaka hiyo ruhusa ya kwenda kumwangalia baba yake. Lakini akamuuliza, je, umepata ruhusa kwa mume wako? Akamwambia kwamba bado sijapata, niliambiwa kwamba nisitoke katika nyumba yako. Akamwambia basi rejea nyumbani kwako, mtii mume wako. Wakati bado hajarejea, kwamba mtii mume wako, rudi nyumbani. Sasa baada ya kuisha kupata taarifa hii na kurejeshwa na Mtume kwamba arejee nyumbani kwake asiende kumwangalia baba yake, ikaja taarifa nyingine ya kwamba tayari baba yako amefariki. Alipofariki kwamba baba yake, lakini bado mwanamke yule hakutoka katika nyumba yake, bado alibakia katika nyumba yake tu. Sasa aliporudi kwamba mume wake, ndipo akaweza kumpa taarifa ya kwamba baba yake amefariki, lakini tayari ametii baada ya kuweza kufuata maamrisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kuonesha kwamba baba siyo mwenye haki kubwa zaidi kuliko mume. Ndio maana akarejea nyumbani kwake, matokeo yake akawa ni mwenye subira ndani yake. Sasa baada ya hapo, kwamba matokeo kwamba baada ya kwamba mume wake tayari amefariki, sasa hapo ikaonyesha wazi kwamba huyu mwanamke tayari amekwisha kumtii mume wake. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala akamsamehe mwanamke huyu, na vile vile katika riwaya ya Tabarani tukaambiwa kwamba qad ghafara li abiha an ta'ati zawjiha, kwamba hakika kwamba amesameheka pia baba yake amesamehewa kwa kile kitendo cha kumtii baba yake, kwa kile kitendo cha kumtii mume wake. Lakini leo kwamba tayari mwanamke akisikia kwamba mama yake anaumwa au baba yake anaumwa amelazwa hospitali, tayari anachukua, hajifahamu tena, hajifahamu kwamba anaelekea hospitali au anaelekea kwa kwenda kumwangalia baba yake au kwenda kumwangalia mama yake. Hapa bado anakosea. Kama kapata ruhusa sawa, nenda, lakini kama hakupata na hali ya kwamba pengine mume hayupo, basi wajibu wake itamlazimu, ni lazima kwamba akae nyumbani kwake tu. Sasa ndipo utakapopelekea kwamba hata yule baba yake akawa yuko katika hali ya kuwa ameridhika kule kaburini alipo. Sasa ndugu zangu Waislamu, ni lazima kwamba tuweze kujifahamu na kuweza kuwafahamisha wake zetu kwamba waweze kujua ni nani mwenye haki kubwa zaidi, ili na yeye kwamba aweze kumfahamu, isiyo kwamba yeye mwenyewe ruhusa baibui lake, kwamba wengine atakwambia kwamba mimi niko tayari kwenda kula hata mzakumu, unaujua wewe, lakini kutii tu amri ya mume hayupo. Anategemea nini? Ukimwambia kwamba arrijalu qawwamuna ala nisa, kwamba mwanamume ndiye kiongozi juu ya mwanamke, anakwambia hapo ndio tunapofahamu tu, hamna pengine.
Sasa wakati haya ni mafundisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tusipoyafahamu hapo kwamba tukayafahamu wapi? Au wao wanachotegemea ni nini? Kwa vile bado hawajifahamu, ni wajibu wetu sisi kuwaweza kuwaelimisha ili wawe katika njia iliyokuwa sawia.
يا فاتح الباب يا فاطر.